Bwana, hizi ni habari ambazo zinasikitisha na lakini mapya yameshaibuka kwenye kifo hiki ambacho kimetokea. Hiki ni kifo cha Dida wa Mashamsham wa kipindi ambacho kinarushwa kupitia Wasafi FM na Wasafi TV. Dida wa Mashamsham amefariki dunia. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Dida wa Mashamsham amefariki dunia. Hii ni mara baada ya kuwa alikuwa anapata matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa bahati mbaya amefariki dunia. Huyu ni mtangazaji maarufu na ambaye kuna kipindi aliwahi kuwa kuna shabiki wa Yanga ambaye alikuwa anasema ni mume wake, yani huyu shabiki wa Yanga alikuwa anasema Dida ni mke wake, ambaye huyu anafahamika kwa jina la Shetani wa Yanga, kitu ambacho kilileta amsha amsha na wengi wakawa wanaona kama ni kitu ambacho kinavutia. Sasa kwa bahati mbaya ninasoma habari hii nikiwa na huzuni kubwa kwamba Dida huyu ameshatutoka. Hizi ni habari mbaya sana ambazo unaweza kwa comment chochote ukasema kuhusu Dida wa Mashamsham, lakini hii ni mara baada ya kupokea taarifa kuhusu P Diddy. Sasa wengine wamekuwa wakimhusisha kwamba P Diddy huenda ukawa mshtuko wa P Diddy na Diamond Platnumz ambaye ni mwajiri wake wa Wasafi TV, huenda ikawa ni sababu hiyo, lakini ukweli wote utaendelea kufahamika hapa. Nikukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na habari zetu, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Tunaendelea kukupa update na habari mbalimbali kuhusu kifo cha Dida wa Mashamsham kupitia Wasafi FM.